You guys know me and holding awards. I'm not strong enough. Yes, please. Are you able to hold for me? Yes, thank you. I'm sorry. Thank you so much.
Ulichokisikia na kukitazama hapo ni kile ambacho kilichukua nafasi wiki iliyopita, kipindi ambacho zilifanyika tuzo za MTV VMAs huko nchini Marekani kupitia kipengele cha Best Afrobeats, mwimbaji kutokea South Africa, Tyla kuibuka mshindi. So hiyo ilikuwa ni moment ambayo alikuwa on stage na kisha baada ya kukabidhiwa tuzo yake akashindwa kuibeba pindi ambapo alipaswa kutoa speech, so akamwomba Halle Berry and Lil Nas X mmojawapo aweze kumbebea, huku akilalamika kuwa ni nzito na hivi ni vitu ambavyo hajazoea kuvibebani kutokana na uzito. Sasa baada ya Lil Nas X kuipokea tuzo hiyo ya Tyla akatoa speech, kile ambacho nimekwisha kupatia kwenye taarifa zilizopita hapo nyuma. Sasa kitu ambacho kilichukua nafasi baada ya hapo ni mashabiki kupitia kwenye mtandao wa X kumponda vibaya sana Tyla akidai kuwa ni kama anajisikia na ni dharau. Inakuwaje pale ambapo unakabidhiwa tuzo yako ambayo unakuwa umeshinda, basi unapokuwa unatoa speech kuwashukuru waandaji ama mafans na wote ambao wamekuwa behind kwa kupush muziki, unapaswa kuzungumza huku uko umeishika kama umeibeba tuzo yako. Lakini kwa Tyla kitendo ambacho amekifanya ni kama dharau. Sasa kutokana na attacking kwa kubwa sana, the female rapper Cardi B tokea State siku ya jana ameamua kumkingia kifua kupitia Twitter ama X Space alipokuwa akizungumza na mashabiki zake. Cardi B alimtetea Tyla, lakini pia kutumia maneno makali kwa kuwatusi wote ambao wamemponda mrembo huyu kutokea South Africa. Kwenye hii space, Cardi B alisema hivi: inabidi mheshimu sana pale mtu ambapo anakuwa anatoa speech na sio kuangalia nini ambacho anakuwa amekibeba. Hivi mnaofahamu uzito wa hizi tuzo? Tuzo hizi huwa ni nzito sana, inakuwaje mtu abebe muda wote kwenye mikono yake? Nahisi amfahamu uzito wa hizi tuzo. Akametilia msisitizo na kusema kuwa mimi nimekwisha kutana na Tyla mara kadhaa. Kwa kunitazama mimi nina ufupi, lakini Tyla ni mfupi zaidi yangu. Na kitu kingine tu unapaswa kufahamu, Tyla ni mrembo, ni mzuri, alafu ni mwembamba, amebarikiwa hivyo, yani ni mwembamba. Sasa inakuwaje kwa mwili wake ule, jinsi ambavyo alivyo mwembamba, abebe kitu ambacho kina uzito wa pound 10? Wewe unahisi ni sahihi? Na ndio maana ulimuona alimwomba Lil Nas X kuweza kumsaidia kuibeba, so hakuna tatizo lolote, kwa sababu aliomba msaada haijamaanisha kwamba anadharau kuto kuibeba tuzo yake. Kwenye mwendelezo wa maongezi haya, Cardi B akatoa ufafanuzi namna ambavyo anafahamu mabinti ama wanawake kutokea Caribbean na Afrika kwa kusema kuwa ni watu ambao wanajiamini pakubwa sana, wanapenda kufanya kitu chochote ambacho wao hujihisi wapo huru, so wasishangazwe na hiki ambacho amekifanya Tyla. Sikia hiki ambacho anakisema hapa Cardi B. Hii hapa ni SnS Management.
Heavy. Then you got to worry about doing a speech and looking good while you carrying a 10-pound baby on your mother hands. So I just don't think that you guys understand how heavy those awards are. And also, I met Tyla in person. I'm 5'3". I'm 5'3", so I'm already like short. She's shorter than me, and no lie, she's shaped really beautifully, but she's very, very skinny, like Mariah type of skinny. Like she has to weigh like 109 pounds. So imagine you 109 pounds and you fucking gotta carry a 10 pound war with heels. She literally asked Lil Nas X, but y'all trying to make this into like, oh, how